Katika taifa ambalo linalenga kuwa mwenyeji wa watalii 1,500,000 kwa mwaka, hutoweza kuepuka kuitaja Bagamoyo. Ni mji mdogo ambao ni mwendo wa saa 1 kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam, mwelekeo wa kaskazini ya jiji hilo. Alama ya moja ya biashara kubwa iliyowahi kufanyika duniani kwa zaidi ya miaka 400. Bagamoyo kituo cha biashara ya utumwa. Bagamoyo ni historia ya mambo ya kale. Bagamoyo ni utamaduni wa asili. Bagamoyo ni mandhari ya mapumziko ambayo inaaminika ndiyo asili ya jina lenyewe.
Historia ya mji huu imetokana na mateso na manyanyaso ya mwanadamu kipindi cha biashara ya pembe za ndovu pamoja na utumwa mnamo mwishoni mwa karne ya 18 hadi kwenye karne ya 19. Hivyo biashara hii rasmi ilianza katika pwani hii ya Afrika Mashariki mara baada ya Sultani wa Zanzibari kuhamisha makazi yake kutoka Oman kwenda Zanzibari na kufanya Zanzibari kama kitovu cha biashara. Hivyo mara baada ya kufika Zanzibari, sultani huyo alianzisha mashamba mengi, shughuli nyingi za kilimo akiwemo karafuu, minazi pamoja na spice tofauti tofauti. Hivyo mara baada ya kufika pale, wafanyabiashara wale waliwakusanya watumwa maeneo yale kwa lengo la kutumia sehemu ile kuwachambua na kugundua nani yuko bora na nani ambaye sio bora. Lakini mara baada ya kufika sehemu ile, wale wafanyabiashara waliwatuliza watumwa na watumwa wale walitumia neno la bwaga moyo. Sasa neno hili ni neno la Kiswahili lilitamkwa na wale watumwa, lakini watumwa hawa walitumia neno la bwaga moyo wakiwa na lengo la kusahau yale matatizo, shida, manyanyaso yaliyowasibu njiani, pamoja pia na kupoteza matumaini ya wao kurudi makwao. Hivyo neno hili lilikuwa halieleweki kwa wale wafanyabiashara. Hivyo wafanyabiashara walishindwa kutamka neno la bwaga moyo na kusema Bagamoyo.
Wageni kutoka mataifa mbalimbali wanafika kwenye fukwe za Bagamoyo. Ni kitongoji kinachoruhusu tafiti nyingi.
Utafiti wa kwanza ulifanyika mwaka 1958 na utafiti mwingine ulifanyika mwaka 1998, lakini huu ulitokana na wanafunzi wa vitendo wa kiakiolojia kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kuweza kufanikisha masomo yao. Lakini vile vile kuna utafiti wa mwaka 1998 na wenyewe ulifanywa na wataalamu wa idara mambo ya kale katika kupata masalia zaidi na kuweza kukuza historia ya maeneo haya ya kale. Na utafiti mkubwa zaidi ulifanyika mwaka 2000 na Profesa Chami wa akiolojia wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Yeye aliweza kugundua hela ya karne ya 12 ambayo sasa imehifadhiwa katika makumbusho yetu hii ya Kaole, lakini vile vile vyungu mbalimbali vilivyotumika wakati huo kama sehemu ya biashara ya kubadilishana vitu, ile ambayo ni biashara ilikuwa inatumika enzi hizo. Lakini vile vile kuna nyumba ambayo mpaka sasa bado iko chini ya ardhi ambayo iligundulika katika utafiti huo wa mwaka 2000 ambayo bado imefunikwa na udongo. Wageni wanapotembelea hapa wanapenda kujua tafiti zilizofanyika katika maeneo haya ya kihistoria.
Kati ya eneo lenye msisimko wa pekee ndani ya Bagamoyo ni Kaole.
Kaole maana yake imetokana na neno la lugha ya Kizaramo, kwa maana kwamba wenyeji wenye asili ya mji huu wa Kaole ni Wazaramo. Wao wana lugha yao, wanawasiliana kwa kusema kwamba tuchole tukalole, kwa maana kwamba twende tukaangalia au twende tukaone, likapatikana jina la Kaole.
Ni minazi mirefu, mandhari ya kijani kwa upeo wa macho, nyumba za kuishi za maisha ya daraja la kati pamoja na njia zisizokuwa na lami kamili, ndiyo mandhari inayokukaribisha Kaole. Pana siri yake hapa.
Ni mji ambao unasemekana ni toka karne ya 13, ambaye ukihesabu kwa umri wake ni zaidi ya miaka 800 iliyopita. Na vivutio vilivyopo katika mji huu wa Kaole ni kama vile ambavyo vinavyoonekana katika eneo hili la kihistoria. Kuna msikiti wa karne ya 13, kuna msikiti wa karne ya 15, lakini pembeni ya msikiti vile vile kuna kisima ambacho kisima hiki ni maarufu sana katika eneo hili la historia. Kisima chenye maji ambayo hayakauki, hayajai na wala hayana chumvi. Lakini vile vile tunacho kivutio kingine ambacho kinawavuta wageni wanaotembelea ndani na nje ya Tanzania kama vile kaburi la wapendanao. Kaburi hili hawa watu ni mke na mume walipata ajali wakiwa ndani ya chombo cha dau baharini. Kwa hiyo walikiona kile kifo. Unapokuwa kwenye dau lazima dau linayumba, mawimbi. Kwa hiyo wao wakahusia kwamba tutakapokufa basi tuzikwe pamoja.
Kwa hiyo na watu wakafata usia wao wakazikwa pamoja. Ndio maana kaburi hilo ni maarufu sana na imekuwa ni kivutio kikubwa katika kaburi la wapendanao. Walikutwa wamefungwa kanga, mtu mke na mume. Vile vile tunao mti maarufu ambao ni mti wa mbuyu. Mti huu una umri wa zaidi ya miaka 500. Wengi sana hupendelea kuona kwa sababu mibuyu kweli tunayo mingi katika Tanzania, hasa kule Dodoma, lakini mti huu wa Kaole ni mti pekee, yani ni kivutio tosha katika eneo letu hili la Kaole. Wengi hufika pale, wengine wanasema kwamba kama una matatizo basi wanaambiwa nenda pale kwenye ule mbuyu.
Ni eneo la karibu mno na bahari ya pili kwa ukubwa duniani, bahari ya Hindi. Na ukifika hapa lazima ufanane na mazingira yenyewe.